Karibu sana katika Airtel Fursa ya siku hii ya leo. Ni Jumamosi nyingine tena ndani ya Mtwara. Kabla sijaenda mbali, lazima nikuelezee ya kwamba mjasiriamali wetu wa siku ya leo anatokea tena hapa hapa Mtwara. Mimi naitwa Irene Paul na kwa nusu saa tu naomba tuwe pamoja tuone jinsi ambavyo Airtel Fursa inashika mkono vijana wa Kitanzania kuwasaidia kufikia ndoto zao. Ni lengo kuu la Airtel Fursa ni kusaidia wale wafanyabiashara, wale wajasiriamali ambao wana biashara zinazoendelea lakini wanakumbana na vikwazo mbalimbali ambavyo vikwazo hivi vinawafanya wao washindwe kufikia ndoto zao. Kwa siku ya leo tuna mlengwa wetu au mjasiriamali wetu ambaye anatokea huku. Anajulikana kwa jina la Priska na yeye anajihusisha na mambo ya saluni hasa kwa wakina dada, nikizungumzia saluni za kike. Tumsikie ana yapi ya kuongea na kutuelezea kuhusiana na biashara yake na yeye mwenyewe na kwa nini basi Airtel Fursa imemfikia.
Kwa mujibu wa maelezo ya wenyeji, Mtwara ni neno la Kimakonde ambalo lilitokana na neno Mtwala ambalo linamaanisha kilichochukuliwa. Mtwara kama eneo liliibuka katika kipindi cha ukoloni pale Wamakonde walipowapa jina hilo wakoloni waliwachukua ndugu zao kuwatumikisha. Mtwara inapatikana katika eneo la kusini mwa Tanzania, kando ya bahari ya Hindi. Mtwara ni moja ya mikoa 30 ya Tanzania na imebarikiwa na gesi asilia inayopatikana Mnazi Bay.
Bado tunaendelea katika Airtel Fursa ya siku hii ya leo, na kama nilivyokuwa nimekuambia hapo mara ya kwanza, niko Mtwara na kwa siku ya leo bado nina mjasiriamali wangu ambaye sijamtambulisha kabisa kwenu, ila kwa sasa hivi kwa mara ya kwanza nitamtambulisha kwenu. Anajulikana kwa jina la Priska, na mdada huyu ni binti au mdada mwenye mtoto mmoja, lakini hasa hasa aliyotuvuta sisi Airtel Fursa kumfata ni ujasiriamali wake yeye anaojitegemea nao au anautegemea wa ufundi wa mikono, wa kazi za mikono, hasa hasa urembo wa saluni. Hivyo basi nisiongee mengi, niko naye hapa na ni wakati mwafaka wa kujua mengi kutoka kwake. Habari yako Priska?
Nzuri za kwako?
Salama, vipi?
Safi.
Nataka niulize kabla sijaenda mbali kwanza, umesuka hizi katika saluni yako?
Eh, nimesuka. Nimependeza.
Nataka nianze moja kwa moja kuhusiana na wewe.
Mm.
Anayetazama Airtel Fursa sasa hivi atataka kujua wewe ni nani na unafanya kitu gani?
Mimi naitwa Priska George, ni mdada mwenye mtoto mmoja, na kazi zangu ambazo zinanifanya niishi na niendeshe maisha yangu pamoja mimi na familia yangu ni kazi ya saluni ya kusuka kama hapa nilipo. Na kipaji changu cha kusuka kimetoka mbali sana, kwa sababu kipindi niko msichana, yani mtoto mdogo, yani kabla sijafika usichana, mamangu mzazi mwenyewe alikuwa msusi wa nyumbani. Kama sheria wa zamani kulikuwa kwa bi msusi, ndio ilikuwa hivyo. Kwa hiyo mimi nikitoka shule nikirudi namuona mama yangu anasuka pale ni nacheza cheza, kumbe na mimi ile idea nikawa nini naipata, lakini nilikuwa sijui kama nini nitakuja kufikia huku. Maana mimi mwenyewe nilijua nitasoma, nitafanya kazi ofisini, sikujua kama nitakuwa nini msusi.
Kama Waswahili wasemavyo, maji hufuata mkondo. Licha ya mama yake Priska kuwa msusi, Priska hakujua kwamba siku moja naye angekuwa kama mama yake. Baada ya mama yake Priska kupoteza maisha, Priska alipoteza uelekeo kimaisha kutokana na ukweli kwamba baba yake hakuweza kutimiza wajibu wake kama ilivyokuwa hapo awali.
Lakini baadaye maisha yalikuja kuchange pale mamangu alipofariki. Mimi niko darasa la 6. Alipofariki ikawa tena yani kwa familia imebadilika yani. Yani ikawa babangu ashakuwa mlevi, haiendeshi tena familia kama vile zamani. Yani akawa mtu tu yani ambaye hajali familia.
Hapo ndipo Priska alipoamua kujikita katika shughuli za ususi ambazo mama yake alikuwa akizifanya kabla ya kupoteza uhai wake. Priska ilibidi ajikimu yeye na familia yake ambayo kwa wakati huo haikuwa na msaada.
Kwa hiyo ikanibidi mimi mwenyewe nikae niseme, kwa nini nitaishije? Na hata babangu akirudi nyumbani ameelewa hata kumwambia baba daftari, ada, chakula uweze, na leo analala.
Basi ikawa nakaa mtaani, wanakuja wenzangu, nasuka kama alivyosuka mama yangu, nasuka napata 2000. Kwa kipindi kile ilikuwa nyingi. Nakula kwa siku, asubuhi naenda shuleni, nikirudi shuleni hivyo hivyo. Kwa hiyo nikajikuta yani sijawekea akilini sana kusoma, nawekea akilini kusuka kwa sababu ndio kinanipatia kipato cha kula. Kwa sababu shuleni zinaenda nasoma tu, narudi. Na pale kusuka nakula. Kwa hiyo hata nikikaa darasani naona kuchelewa kuondoka nije kusuka. Hata siku zingine siendi. Mtu kama akiniambia nakuja asubuhi kusuka, mimi siendi tena shuleni.
Kutokana na majukumu kumzidi kimo, Priska alijikuta akielemea zaidi kwenye ususi na kupunguza jitihada zake darasani, jambo ambalo lilimfanya ashindwe kufaulu vizuri mitihani yake ya darasa la 7.
Basi ikawa bado mimi nikawa nimejiendeleza, nilivyoona nimefeli, nikawa najiendeleza, na kwa sababu babangu hakubadilika, mpaka ninavyoongea hajabadilika. Nikawa najiendeleza na kusuka na kusuka mpaka nikajuta yani nachukua yani uzoefu mkubwa wa kusuka. Kutokana nilikuwa nasuka mara kwa mara na kile kitu nimewekea yani akilini, kwa sababu nilijua hiki ndo nini kitanikwamua katika maisha yangu, kwa sababu nishafeli na sina wa kunisomesha tena.
Baada ya kugundua kuwa kipaji chake ndicho ambacho kingemwokoa kutoka katika giza nene la umaskini, Priska akabarikiwa na mtoto wa kiume, mtoto ambaye kwa bahati mbaya hakupata malezi ya baba, maana baba wa mtoto huyo alikataa majukumu, jambo ambalo lilimfanya Priska aweze kuelekeza mapenzi yake yote kwenye biashara yake ili aweze kumsaidia mwanawe.
Basi nikaona hata kama nimeshazalishwa, mtoto ni wangu, na nikawa naendeleza kusuka. Mpaka ilipofikia watu wakiulizwa sehemu umesuka wapi? Umesuka kwa Priska. Watu wakawa wenye saluni zao wananitafuta nifanye nao kazi. Nikawa nafanya kazi saluni moja ya Poso yetu hapa Mtwara. Nalipwa hela kidogo na yani mwisho wa mwezi nalipwa. Basi nalipwa mimi nikaona kwa nini huyu namuingizia hela nyingi sana na mimi na kipaji cha kusuka sana? Kwa nini nisiweke hizi hela kidogo kidogo nifungue hata saluni yangu? Basi ndo nikawa nikipata mshahara kidogo natumia kidogo naweka, mpaka nikapata hela ya nini? Ya kulipia tu frame kwanza. Nikaona mimi kwa kuwa na kipaji changu ni kusuka sana, sasa nikifungua frame bila vifaa vingine msa nini watanifuata tu watu, na kwa kuwa watu washanizoea. Ndio nilipopata nikaja kutafuta frame, nikalipa, nikahamia ni frame yani bila kioo bila nini, yani kawaida tu yani. Ila na wateja wakawa nini wananifuata. Nasuka mpaka hapa nilipofikia, watu wananijua. Hata ukifika Mtwara ukiuliza kusuka wapi, watu watakwambia nenda kwa Priska. Kusuka wapi, nenda kwa Priska hivyo.
Katika saluni yako unajihusisha na kusuka peke yake au kuna vitu vingine ambavyo unavifanya?
Nafanya kila kitu, nafanya kusuka na seti na nini, lakini kwenye kuseti huku vifaa yani ndio inakuwa ni nini changamoto. Nakuwa sina vifaa. Kwa hiyo mtu mwingine akija nataka kuosha, sina dryer labda sina, au nataka kupasi, sina pasi. Naambia mimi hapa sina pasi, nenda sehemu nyingine. Sina blow dry, nenda sehemu nyingine. Kwa hiyo nini nakuwa nawapoteza wateja wengine, wanabaki wa kusuka.
Ni moyo wa uthubutu aliokuwa nao Priska. Licha ya kutokuwa na vifaa vya kutosha, aliamua kufungua saluni yake. Licha ya Priska kuwa mjasiriamali, lakini maisha hayakuwa mteremko kibiashara, na hivyo changamoto mbalimbali zilimsonga.
Na vipi kuhusiana na changamoto zingine?
Changamoto zingine kwa sababu kutokana na kosa vifaa kama dryer, na mimi naona wateja wanarudi, ikabidi niwatafute wenye madryer ambayo hawafanyi kazi ni kodi, nifanye kazi. Sasa kile nikikipata kidogo naenda tena na mgee nani mwenye dryer lake. Ndio kama hizo mnavyoziona. Na hata hivyo zishakuwa mbovu, inabidi nizifanyie matengenezo labda ili mwenyewe hata siku akizitaka nizirudishe. Na ingekuwa labda na nishakuwa na mtaji mkubwa nini, ningekuwa labda naweza kununua vifaa vyangu, nikawa na vifaa vyangu mimi mwenyewe, ikawa kila hela hata mteja hela haiondoki. Yaani mteja akija kutaka kupasi na pasi, kitaka dry na pasi, kusuka na msuka, hiyo kila kitu nini kinapatikana. Na changamoto nyingine hata ya ubora yani. Kwa sababu mtu mwingine anakuja anataka saluni haikute iko smart. Unaona? Iko smart, kila kitu kipo, yani hivi viti vizuri, sehemu ya kuoshea mzuri. Lakini mimi naoshea nje kwenye beseni. Mwingine kukuinamishwa hivi hapendi, lakini mimi ndo itabidi tu wananivumilia sometimes, wengine ndo hawaji tena. Kwa hiyo changamoto zingine hivyo. Kwa Kwa mtu mwingine anaweza akakuta amefanywa vizuri kitu, nimekifanya mimi kweli kizuri, lakini akaenda mtaani akaulizwa umefanya wapi? Tumefanya sehemu fulani. Akaja akasimama tu nje, akiangalia mazingira tu, yani roho yake inamsita, kweli amefanya hapa? Mbona papo hivi? Anarudi. Wakati nini? Kweli tumefanya hapa. Kwa hiyo kama kungekuwa na vitu vifaa vya kisasa, yani saluni iko vizuri, mtu hata akija, hata akipita tu hivi anavutiwa mwenyewe, anakuja pale pana madrani naliona la stima nini, ngoja niende. Lakini anakuta uwanja tu na kiti changu na kitanda, inakuwa nini? Changamoto, ni ngumu mtu kuelewa mpaka umfanyie kile kitu. Kwa hiyo kikiwa vizuri mtu anaanza kuelewa kabla nini hujamfanyia kazi bado.
Malengo yako ni nini kuhusiana na saluni?
Yaani malengo yangu niwe na saluni mzuri yenye vifaa vyote vya kisasa na yani ivutie, yani iwe mzuri kiasi kwamba hata mtu akija ajue kweli hapa saluni. Ila ndo nashindwa kwa sababu kipato chenyewe kidogo, inabidi nilipe frame, inabidi nijihudumie mwenyewe, niwahudumie wazazi wangu, mzazi wangu ni wangu mkubwa ambaye anakaa na mwanangu na mdogo wangu. Kwa hiyo unakuta ile ni hela inagawanyika kwenye sehemu nyingi. Kwa hiyo mpaka wanakosa mtu hela kununua vifaa vya kisasa.
Iwapo leo hii mtu atajitokeza na kutaka kukusaidia wewe, ungependa akusaidieje?
Nikiwa kama mama, kwa sababu mimi mwenyewe nimepitia mazingira magumu mpaka kufikia hapa nilipo, na sasa hivi na mtoto. Kwa hiyo sitaki mwanangu aje kuwa kama mimi, labda apitie mazingira magumu na yeye mtoto wa kiume. Kusema atasuka sio rahisi. Kwa hiyo mimi nataka nikisaidiwe vifaa vya kisasa, nina sehemu nzuri, ili hata mwanangu ni kipato kiongezeke, niweze kumsomesha mwanangu shule nzuri na aweze kuishi vizuri kama watoto wengine ambao wanaishi vizuri. Pia naweza nikipata vifaa vizuri vya kisasa, naweza nikasaidia na rafiki zangu ambao nimemaliza nao, ambao hawajaendelea, ambao na wao nini wana vipaji kama vyangu, au wengine wamenizidi mimi, au wengine wamepungua kupita kuzidi, yani wamepungua.
Kushinda wewe.
Kwa hiyo nikiwa kama nimesaidiwa na nina vitu vya kisasa na nina sehemu nzuri, ofisi kubwa, nitasaidia kuwaajiri wenzangu waje kufanya kazi na mimi, au tushirikiane kufanya kazi kwa pamoja, ili tujikwamue katika swala la nini, kuhangaika kama unavyojua wasichana na katika umaskini, na wao waweze kuhudumia familia yao vizuri.
Asante sana Priska, kwa sababu ni mtu ambaye unafikiria fursa kwa ajili ya wengine, na naamini kama unavyosema kwamba iwapo utawezeshwa wewe, mama ntilie ataweza akapata kupitia wewe, mtengenezaji kucha anaweza akapata kupitia wewe, Faisal ambaye ni mwanao anaweza akatengeneza maisha kupitia wewe. Na lengo letu tukiwa kama Airtel Fursa, kwa tunaangaliaga watu ambao wana mtazamo kama wako, watu ambao wanaweza wakaangalia fursa. Na napenda nitumie mfano kwa wewe, hasa kwa yule ambaye ni mjasiriamali wetu anayetutazama sasa hivi, kwamba kuna watu ambao wana mitazamo kuhusu ujasiriamali kama wewe, lakini wanakosa vitu vya kuwasaidia. Hivyo basi tunapenda kuwashika mkono na kuwasaidia kufika katika ndoto zao. Kama umemsikia Priska, ni binti au ni mama ambaye ana matarajio, ana mtazamo wa mbali. Hakubahatika kumaliza darasa la 7, lakini amebahatika kuwa na mkono ambao anaamini iwapo atawezeshwa mkono huu, basi unaweza ukatengeneza fursa, sio kwa ajili yake tu, hata kwa ajili ya wanawake wengine na hata watu wengine ambao wanategemea fursa kutokana na mikono yao, iwapo amesoma au hajasoma, ili mradi tu kuweza kutengeneza fursa ambayo mwisho wa siku itatengeneza njia mbalimbali za kujiendeleza yeye binafsi pamoja na jamii inayomzunguka, yani wale watu ambao anashirikiana nao kwa njia moja ama nyingine. Bado niko Mtwara, na amesema mara ya kwanza kwamba anaamini kwamba kupitia mkono wake maendeleo ya mwanae shuleni na future ya mwanae, hata maisha yake basi yatabadilika. Asingependa mtoto wake aishi maisha ambayo yeye ameyaishi. Ulikuwepo nami kuanzia mwanzo na bado ninakusihi uendelee kuwa pamoja nami mpaka atakapokuwa mwisho wa kipindi cha leo cha Airtel Fursa ambacho kinamlenga mjasiriamali wetu Priska kutoka hapa Mtwara. Je, wewe ni mjasiriamali mwenye ndoto ya kukuza biashara yako? Wakati ndiyo sasa. Airtel Fursa inakuwezesha kijana wa Kitanzania mwenye umri wa kati ya miaka 18 mpaka 24 kufikia ndoto zako.
Kamata fursa. Tuelezea kuhusiana na maisha yako, kuhusu biashara yako na kuhusu changamoto mbalimbali unazokumbana nazo kupitia njia zifuatazo.
Tuma SMS kwenda namba 15626 au tutumie barua pepe kupitia airtelfursa@tz.airtel.com. Pia unaweza kutuandikia kupitia kurasa wetu wa Facebook, Twitter au kupitia tovuti yetu ya www.airtel.com. Airtel Fursa, tunakuwezesha.
Kama ambavyo umemsikia Priska akituelezea kuhusiana na changamoto zake, yeye kama mwanamke, yeye kama msichana, yeye kama mfanyabiashara na mama wa mtoto mmoja. Yote hayo ni katika kufikia ndoto zake ambazo anaamini kupitia Airtel Fursa atafika anapotaka. Ila basi kabla tujaenda mbali, ni wakati sisi kuleta washauri wetu kutoka Airtel Fursa. Hii ni kawaida yetu kutoka Airtel Fursa kuwasaidia wafanyabiashara yetu au walengwa wetu, sio tu kwa nyenzo bali hata kwa ushauri ambao unaweza ukawasaidia kwa njia moja ama nyingine. Hawa hapa ni washauri wetu kutoka Airtel Fursa.
Memsikiliza Priska alivyokuwa akijieleza na inasikitisha, lakini hapo hapo pia kumsikiliza jinsi alivyojiendeleza inafurahisha. Nafurahi kuona kwamba katika shughuli zake amefikiria mteja kuwa ni kitu muhimu. Ameanza kuweka pesa kidogo kidogo. Ndio inasikitisha, mzazi wake mmoja alifariki akiwa mchanga na akawa anaangalia amefuata nyayo zile, lakini angekuwa na uwezo angeweza angalau kuendeleza masomo yake, kwa sababu bila kisomo kwa hali fulani inakuwa inampa changamoto, au mi nafikiri kutoendelea kusoma kumempa changamoto katika fikira zake za ujasiriamali, ingawa bado ni mjasiriamali mzuri, kwa sababu angeweza kujua pesa gani zinakwenda ambaye anachokifanya sasa hivi, lakini ingeweza kumsaidia kusema kwamba kuwekeza pesa anazozipata kiasi gani kinawekeza. Angeweza kujua kumtumia ndugu yake pia aje kumsaidia, na angeweza kujua kwamba nikikodisha zile mashini kama alikuwa anazungumza blow dryer, anakwenda kuzungumzaje na yule mtu anayekodi kusudi asije akachukua mashini akaathiri biashara yake. Sasa hiyo inahitaji somo kidogo, lakini mawazo ni yale yale ambayo yanapenda kuendelezwa na kusudi yeye aweze kujinufaisha na kusaidia familia yake. Kwa hiyo kukaa naye na kumsikiliza kunafundisha watu wengi mambo mengine kuhusu ujasiriamali, na yeye mwenyewe hasa ile nia yake ya kujiendeleza. Na ni kweli pia kitu ambacho tunachokiona, ukianza biashara yako inafikia mahali pia ile sehemu ambapo ulipo iwe inavutia wateja kuja kwenye duka lako au kwenye sehemu yako pia. Na hilo kitu kingine ambacho tumekiona hapa katika shughuli za Priska.
Dada yetu Priska ametufundisha kwamba pamoja na changamoto tunazokuta kwenye maisha, tusikate tamaa. Si tumemchagua Priska sio kutokana na changamoto zake. Tumemchagua Priska na aina ya ujasiriamali anaofanya. Ni kwamba ni jinsi gani unaweza kusaidia vijana wengine ambao wanatusikiliza na kuona kujifunza nini kwa Priska. Ni kwamba Priska anafanya kitu ambacho kwanza amerithi, kwa sababu ukitema ujasiriamali kuna kurithi, kuna kazi ambazo za kuwa na kipaji, lakini pia kuna kazi za kwenda kufundishwa darasani au sehemu yoyote. Lakini Priska yeye kachukua urithi, akajaribu kuchukua ule urithi wa kazi za ususi kutoka kwa mama yake ambaye ni marehemu, lakini imekuja kumsaidia katika maisha yake, katika kuondoa changamoto zake za kimaisha. Tuko katika dunia ya urembo, tuko katika dunia ya utanashati, lazima ujue hiyo ni fursa ambayo lazima uichukue kijana. Ni kwamba sio lazima kila mmoja aende kusuka. Tunategemea kwamba wewe ukiwa kama kijana, kina Priska mtaani wapo wengi sana, wana vipaji lakini hawajui wapi pa kwenda. Wewe kama mtu uliyefunguka tayari, wachukue kina Priska, chukua chumba kodi, kina Priska watatu wanne, tangaza biashara yako, watakuja watu, watasuka. Nenda karibu na chuo. Biashara hii haihitaji matangazo ya TV, haihitaji matangazo ya redio. Biashara kama hii ni kazi yako unaoifanya, ubora wake. Tumeona Priska anatuambia kwamba watu wanaulizana umesuka wapi? Nimesuka kwa mama Msusi, nimesuka wapi? Nimesuka kwa Priska. Hahitaji gharama yoyote ya matangazo. Kwa hiyo tujaribu kuangalia ni jinsi gani tunabadilika, ni jinsi gani kama kweli unahitaji kupata kipato, unahitaji kubadilisha maisha yako, basi kijana, chukua hatua. Fursa zipo nyingi sana. Usikae chini ukasubiri watu waje wakunyanyue. Nyanyuka kwanza wewe. Utakapofika watu watakukamata mkono, kwa kupitia fursa zako watu wataweza kukuendeleza.
Nimependa sana simulizi ya Priska, ama niseme labda hadithi ya maisha yake, kwa sababu cha msingi nimependa kuona jinsi wazazi tunaweza tukaacha urithi kwa watoto wetu na jinsi tabia zetu zinaweza zikaambukiza, lakini sio tu vitu, hasa vitu vibaya, lakini pia vitu vizuri. Priska anasema yeye alijifunza fani yake sasa hivi kwa mama yake mzazi, alikuwa anamuona anafanya hivyo vitu. Mimi huwa napendaga kusikia vitu sana sana kwa wanawake, maanake mara nyingi huwa tunapenda kusema mwanamke anaweza akiwezeshwa, lakini ukweli wake sio akiwezeshwa ama sio dhana zaidi ya kusema mwanamke anaweza, lakini ni vizuri zaidi kumwona mwanamke anatenda. Tukiona wanawake wanafanya, basi tunakuwa kichwani kwetu tuna mtazamo wa kuona wanawake wanaweza. Kwa hiyo yeye amemuona mama yake anafanya. Kwa hiyo pale ambako alikuwa anaona maisha ni magumu, anashindwa kupata hela ya ada na ya chakula, akakumbuka ule mtaji ambao aliuona na amejifunza. Nimependa pia kwamba Priska anafanya kitu lakini anasema viwango. Yaani mimi changamoto yangu mimi ni nashindwa kufanya kwa viwango. Viwango vinanihitaji mimi niwe na vyombo vya kisasa, vinahitaji niwe na sehemu nzuri. Kwa hiyo ndio nina ujuzi, lakini ujuzi wangu kama si upackage, kama siwezi nikaufunga kwenye kitu ambacho kinavutia, yani ni mpaka mtu aje labda nimhudumie, apende ile huduma, lakini amepata kanuni ya biashara nzuri ambayo inasema haitoshi kuwa labda wewe ndio unajua kitu na unakijua vizuri sana, lakini hata mazingira kabla mtu ajaja na kuvutiwa kutaka kupata huduma kwako, lazima yale mazingira kama ni ofisi ama vifaa vimvutie mtu, yani mtu aone kwamba unaendana na viwango ambavyo anavitegemea. Kwa hiyo nadhani ameielewa biashara yake vizuri. Mimi naona ana mtazamo chanya, ana mtazamo wa mjasiriamali ambaye anataka maisha ya maendeleo na endelevu.
Kwa ambaye anafungulia televisheni yake sasa hivi, napenda nikukumbushe ya kwamba Airtel Fursa ndiyo kipindi ambacho kiko hewani, na mjasiriamali wetu wa leo ni mwanadada anayejulikana kwa jina la Priska anayetokea hapa Mtwara. Baada ya washauri wetu kusema yote walioyasema, baada ya Priska kutuambia yote aliyotuambia, Airtel Fursa inataka kufanya jambo. Kabla sijaondoka, nikusihi tu usitoke katika runinga yako, baki hapo hapo. Nitarudi baada ya muda mfupi, alafu tujue kinachoendelea. Je, wewe ni mjasiriamali mwenye ndoto ya kukuza biashara yako? Wakati ndiyo sasa. Airtel Fursa inakuwezesha kijana wa Kitanzania mwenye umri wa kati ya miaka 18 mpaka 24 kufikia ndoto zako. Kamata fursa. Tuelezea kuhusiana na maisha yako, kuhusu biashara yako na kuhusu changamoto mbalimbali unazokumbana nazo kupitia njia zifuatazo.
Tuma SMS kwenda namba 15626 au tutumie barua pepe kupitia airtelfursa@tz.airtel.com. Pia unaweza kutuandikia kupitia kurasa wetu wa Facebook, Twitter au kupitia tovuti yetu ya www.airtel.com. Airtel Fursa, tunakuwezesha.
Mtazamaji wangu, kabla sijatoka katika televisheni yako dakika chache zilizopita, nilikusihi, nikakuomba na nikakuambia ya kwamba usitoke katika runinga yako, kwani leo ndiyo leo. Airtel Fursa inaenda kufanya jambo kwa ajili ya mjasiriamali kutoka Mtwara anayejulikana kwa jina la Priska. Lakini nilikuwa sijui atafanya kitu gani, ila ni wakati wetu mimi na wewe kuona jinsi ambavyo timu nzima ya Airtel Fursa inavyomshika mkono Priska kumsaidia katika kufikia ndoto zake. Watamshikaje? Bado ninakusihi kuwa pamoja nami.
Kutokana na moyo wake wa uthubutu, uvumilivu pamoja na ujasiri aliokuwa nao Priska, Airtel haikuwa na budi kuweza kumshika mkono ili kuinyanyua biashara yake.
Kwa mara nyingine tena kupitia Airtel Fursa tuko mjini Mtwara ambapo safari hii tunakutana na mwanadada Priska.
Priska anafanya shughuli za ususi pamoja na shughuli nyingine za saluni na urembo. Ni msichana ambaye kwa kweli amepitia mengi. Alipoteza mama yake akiwa na umri mdogo sana, na hivyo akajikuta kwamba inabidi ajilee mwenyewe. Lakini kuna jambo moja ambalo ni zuri ndani ya msichana huyu, ni kama taa inayong'aa. Ni msichana ambaye pamoja na changamoto hizo, akiwa kwenye jamii ambayo haitoi kipaumbele kwa elimu ya msichana, aliona sina chochote cha kuanzia, lakini nitafanikiwa na nitaweza. Kwa hiyo yeye alianza na mikono yake miwili, kwamba yeye mtaji wake ni mikono yake miwili. Akaanza shughuli za ususi ambazo alianza kujifunza kidogo kidogo kwa mama yake ambaye alikuwa akisuka kwenye baraza nje ya nyumba ya mtu. Ndio hapo mama yake alikuwa akifanyia shughuli na kupata mkate wa kila siku kwa ajili yake na watoto wake hapo. Lakini baada ya kumpoteza mama yake, Priska akachukua jukumu la kujilea na kuangalia wale ambao walikuwa ni tegemezi pia kwa mama yake. Kwa hiyo Priska alianza na yeye hivyo hivyo, akasema ngoja na mimi nijifunze kile ambacho alikuwa akikifanya mama yangu na mimi naamini kitanisaidia. Kwa hiyo Priska hakuwa na mtaji wowote kabisa, ni mtaji wake ulikuwa sifuri. Kwa hiyo alichoanzia ni kwamba pamoja na kuwa na mtaji sifuri na ana ndoto, hakukata tamaa kwa kukosa mtaji. Alisema kwamba mimi nitaanzia hapa, kwamba nitafanya huu ususi kidogo kidogo nyumbani, nitajifunza kwanza ili niujue vizuri, alafu nitaanza kusuka watu, nikusanye hela, niendelee kupata mtaji na nitafute njia kadha wa kadha za kujiendeleza, kwa sababu alikuwa hana uwezo wa kuendelea na shule. Kwa hiyo ameanza kusuka, kapata pesa kidogo, kaongeza ule ujuzi, akawa amekuwa msusi mzuri tu kwa sababu ya aliweka akili yake akaituliza kwenye hiyo kazi. Na hicho ni kitu ambacho vijana wengi wanaweza wakajifunza sana kutokea kwake. Yeye aliangalia tu malengo yake, hakuangalia changamoto zake. Aliangalia kwamba mimi kama Priska naweza kufanya nini, hakuangalia jamii inaweza kunifanyia nini mimi, lakini mimi naweza kufanyia nini jamii yangu, na mimi naweza kujifanyia nini mimi kama Priska. Akachukua hatua. Hilo ndo lilotugusa kwa Priska.
Elimu katika maisha ni kitu muhimu sana, na Airtel Fursa wanalitambua hilo, na hivyo hawakuwa na budi kumpa mafunzo yanayohusiana na ujasiriamali. Licha ya mafunzo hayo, haikuwa ndio kikomo cha mkono wa Airtel Fursa katika kumnyanyua mjasiriamali wetu Priska.
Kwa hiyo sisi kama Airtel Fursa tumeziona changamoto alizokuwa nazo Priska, lakini pia tumeona uthubutu wake, kitu ambacho kinatupa moyo sana, kitu ambacho kinatufurahisha sana, lakini tunaamini pia kinawapa moyo na kinawapa changamoto kwa wakati huo huo vijana wengine kuona kwamba huyu hakuwa na kitu kabisa, lakini amefika hapa. Je, mimi ambaye nina kitu kimoja, kwa nini nisichangamke nikaendelea mbele zaidi? Kwa hiyo kwa sababu ya utashi, kwa sababu ya tabia hii ambayo Priska ameibeba, tunaona ni bora tukatembea naye, na sasa hivi tunakuja kusema kwamba changamoto zake tumeziona, kilio chake tumekisikia. Na sitapenda kusema mengi sana, lakini ningependa tu tuone yale ambayo Airtel Fursa tunaenda kumfanyia Priska.
Timu yetu ilibidi mtafutie Priska chumba kingine ambacho ni kikubwa na kukikarabati ili kuifanya saluni ya Priska kuwa katika ubora unaotakiwa. Timu yetu ilifanya kila liwezekanalo kuhakikisha kwamba vifaa vyote muhimu kwa saluni vinawekwa. Muda ukawadia na hatimaye mwakilishi wetu pamoja na timu ya Airtel Fursa walikuja rasmi na kukabidhi saluni hiyo kwa Priska. Priska hakujua yaliyomo.
Priska, Kama ulivyokuja kuomba kuwezeshwa na Airtel Fursa ukiwa kama kijana mdogo ambaye ni mjasiriamali, timu yetu nzima ilikuja na ikaanza kufanyia matengenezo kwa saluni yako kutokana na kulingana na maombi yako. Na leo nimekuja maalum kabisa na timu nzima tuje kukukabidhi sehemu yako mpya ya kazi, ambayo pamoja na matengenezo yale uliokuwa ukiyaona siku hadi siku, pia kuna vifaa vingine ambavyo tumeviweka huko ndani bado hujaviona.
Ndio.
Kwa hiyo tutaenda kukukabidhi leo sehemu yako mpya kabisa ya kazi, na kuanzia leo safari yako itakuwa mpya. Hongera sana.
Nashukuru.
Mlango wa saluni hiyo baada ya kufunguliwa ilikuwa ni mshangao mkubwa kutoka kwa Priska. Hatimaye nderemo na vifijo vilirindima kutoka kwa ndugu na jamaa.
Hongera sana Priska, na kama tulivyotangulia. Kwa hiyo tumekutengenezea saluni yako. Ndio hii hapa tunakukabidhi pamoja na vitu hivi. Tunakukabidhi hii hapa stima yako mpya kabisa, tunakukabidhi dryer hili hapa jipya kabisa kwa ajili yako. Wateja wako sasa wataosha nywele kwa maji ya moto. Hongera sana.
Nashukuru sana Airtel kwa kunipa huu msaada wa vitu vifaa vya kisasa na sehemu mzuri kunitengenezea sehemu ya ofisi, kwa sababu sasa hivi na mwanzo kutakuwa na tofauti. Mwanzo watu walikuwa wakija wanakuta mazingira machafu, mwingine yani mazingira ambayo hayavutii, mwingine hapendi, labda hamna vifaa, anataka stima, stima alipo, hawezi tena kufanya steaming. Kwa hiyo sasa hivi nadhani watakuja kwa kasi kwa sababu sehemu ni mzuri na vifaa pia vizuri na vipo vyote vya kisasa ambavyo vya kufanyia shughuli zote za saluni.
Nashukuru sana Airtel Fursa kwa kumwezesha, kwa sababu kumwezesha kwake yeye ni sawa sana kuniwezesha na mimi, kwa sababu wote tunafanya kazi pamoja. Ni mara ya kwanza palikuwa ni hata wateja wenyewe, sehemu yenyewe ilikuwa na mandhari nzuri. Kwa sasa hivi ni sehemu iko mzuri, ina vifaa vizuri, kwa hata wateja watakuwa wanavutiwa na sehemu, na sisi tutakuwa tunapata wateja kwa kasi tofauti na mara ya kwanza.
Kwa hiyo nilikuwa na siamini kama hii Airtel Fursa ipo na inatokea kwa watu. Kwa hiyo nimekuja kuamini baada ya kuona mjomba wangu amewezeshwa na hii Airtel Fursa. Kwa hiyo mimi nafurahi sana kwa sababu mjomba wangu alikuwa hana vifaa vya kisasa, lakini Airtel ameweza kumpatia vifaa vya kisasa. Alikuwa anakosa baadhi ya wateja kuwahudumia huduma ambazo zile wanazihitaji, lakini anazikosa. Kwa sasa hizi anaweza akahudumia kwa mashine za kisasa alizopewa na saluni bora ambayo amepatiwa kwa sasa hivi. Kwa hiyo nawashukuru sana Airtel kwa kuweza kumwezesha mjomba wangu katika mpango huu wa Airtel Fursa.
Nashukuru sana. Nashukuru sana mtazamaji ambao unatazama Airtel Fursa muda na wakati kama huu. Imebidi ni pause kidogo kwa sababu Airtel imeniwezesha mimi kuweza kuwa na furaha, kwa sababu nikiangalia ni mabinti ambao wamefurahia mpaka wametuimbia nyimbo zao, wametaja Airtel Fursa jinsi ambavyo imewawezesha kwa kilugha kabisa, ni jinsi gani ambavyo wanafurahi sio ya kifani. Na kama ambavyo unaona timu nzima kutoka Airtel Fursa na yenyewe iko hapa, na hii yote ni moja kati ya sehemu ambayo tulipanga kama Airtel Fursa. Kwa wewe ambao unatazama Airtel Fursa muda na wakati kama huu, napenda nitoe shukrani zangu za dhati kusema asante sana kwa kuwa pamoja nasi kwa muda wa nusu saa tu, kwani umeweza kuwashuhudia na kuwa shahidi yetu wakati tunaanza na Priska kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka tumefikia mwisho kwa kumkabidhi nyenzo mbalimbali ambazo nyenzo hizi, iwapo ulikuwa umeanza nasi katika kipindi chetu, alizitaja kama changamoto ambazo zinamfanya yeye kushindwa kufikia mafanikio yake. Na kama ilivyo ada ya Airtel Fursa kulenga wale wajasiriamali ambao wanaamini iwapo watasaidiwa kutolewa zile changamoto au kupunguziwa zile changamoto, basi wanaweza wakafikia ndoto zao. Hivyo basi Airtel Fursa kwa siku hii ya leo ikamshika mkono Priska na kumsaidia katika njia ya kufikia ndoto zake.
Wewe mjasiriamali ambaye unanitazama muda na wakati kama huu, napenda nikutie moyo na napenda nikusisitize, iwapo unaamini ya kwamba unaweza, unaamini ya kwamba una biashara na unaamini ya kwamba Airtel Fursa inaweza kukushika mkono, basi huna sababu ya kuchelewa. Tuandikie barua kuhusiana na maisha yako, tuelezee kuhusiana na biashara yako, na vile vile usisahau kutuelezea kuhusiana na changamoto mbalimbali ambazo zinakukuta, na baada ya hapo tutumie katika mawasiliano ambayo unayoona katika televisheni yako. Mpaka dakika hii sina la ziada kwa siku hii ya leo. Napenda nikushukuru tena na usikose kuangalia Airtel Fursa Jumamosi ijayo saa 1 kamili hapa hapa ITV. Naitwa Irene Paul. Usiku.